Bro, mambo?
Habari yako?
Oh, uko job?
Ngoja
Uko job eh?
habari.
Oh. Wewe unapanga hapa magari?
Mimi ni mtu wa nafanya hii kazi ya manamba hapa kidogo, at least kujikimu kimaisha.
Oh, unafanya kazi ya manamba hapa?
Kazi ya manamba kujikimu kimaisha, kusaidia kama mama anapita, abiria, kulikuwa na watoto, so that nijikimu kimaisha.
Okay.
Yeah.
Bro, mimi naitwa Dan na unajua ni vizuri mtu kujieleza bro.
Yeah.
Unaweza kuwa hapa na shilingi 10 angalau unisaidie niende nikule kitu bana. Niko njaa sana.
Ingawaje Mr. Dan, ile nilikuwa nani 20 bob niko nayo peke yake.
Haujapanga kwani hujafanya fanya kazi leo?
Sijafanya kazi, nilikuwa na problem juzi, nilipata injury.
Hii ni accident ilifanyika hii.
Ilinigonga hapa Mr. Dan, ni gari ilipita na pikipiki akapita, so nikapata injury. Niko na 20 bob.
Nisaidie bro, nitashukuru.
If can sure. Okay, asante.
Nitashukuru bro. Thanks. Unaitwa nani bro?
Naitwa George Mbwaga.
Oh, unaitwa George. Bana, hii 20 bob umenisaidia sana.
Asante, asante.
Mungu akubariki George. Tutaonana pamoja. Anyway, George, wacha tukwambie ukweli. Nimekuwa nikikurecord eh. Sasa mimi huwa nafanya kipindi, huwa nafanya kipindi kinaitwa Social Test.
Okay.
Social Test inamaanisha yani kutaka tu kupima watu kama wako na roho ya ukarimu na utu ama hapana. Mimi ni mtumishi wa Mungu naitwa Apostle Dan Wema.
Yeah.
Na Apostle Dan Wema anatembea tu kwa ma street kutaka kupima watu kama wako na utu ama hapana. Kwa sababu hebu nikuulize bro, kwa nini umekubali kunisaidia 20 bob yenye umekuwa nayo mbele na nyuma? Na wewe ni makanga hapa tu na ukanipea na mimi unijui.
Ni ile kwa moyo wangu pia ile kujaribu kujikaza, sababu singeweza kukunyima, labda umeniomba na ni ile nilikuwa nayo ndio ikabidi nikaweze kuingia kuongea naye.
Okay.
Yeah.
Wow. So umesema hii Kabrengo wewe unapanganga tu hapa magari.
Mimi nakaa hapa
Hiyo stage ya chini hiyo.
hii stage hapa.
Na hapa pia.
Hapa kwa barabara hii ni usaidia watu hapa.
Okay.
Yeah.
Okay. Sasa kwa sababu ya hiyo, mimi leo nataka nikupe blessing kwako, nataka nikubuy lunch na kupatia 1000.
Yeah. Okay. Okay.
Hiyo ni pesa yako ya lunch kwa sababu umepita mtihani wangu.
Sawa sawa.
Alafu na kuongeza another 1000.
Thanks a lot.
Alafu na kuongeza another 1000.
Thank you.
So nimekupea 3000.
Okay.
Hiyo ni pesa yako ya lunch. Hebu na
Apostle, let God bless you.
Amen.
Wherever you're going, God bless you.
Amen. Amen, amen.
God bless you. You are apostle.
Amen bro.
Thank you. Please.
Na nani unazaambiaje watu pale kwa kamera wanakutazama, wale watu ambao wananga roho ya utu, wako na roho mbaya, hata wakiishi na mayatima wanawatasaga mayatima. Unaweza ukawaambia namna gani ukiangalia kwa hiyo kamera pale?
So, mi nilikuwa nasema hivi, usione mtu akipita yoyote kwa barabara ukamwacha.
Angalia tu kwa hiyo kamera pale.
You have to make sure that huyu mtu labda ana shida. Hata mi sikuelewa kama ni apostle, nanielewa, lakini imebidi tu ile 20 bob yangu nilikuwa nani kule lunch, ikabidi nijinyime, umenielewa?
Wow.
Nashukuru, nashukuru Apostle, God be with you in the name of Jesus.
Aha. Amen. Hey, in the name of Jesus.
Nimefurahia,
You know how to speak good English.
I know, nimefurahia, nimefurahia.
Oh. Umefika kiwango gani cha elimu?
Kwa elimu nimefanya darasa la 8 na mimi ni dereva.
Darasa la 8? Oh, wewe ni dereva pia. So, oh, ni accident ilifanya hapo iwe umefura hapo.
No, nilikuwa tu hapa lakini job yangu iliisha.
Aha. Oh. Sasa okay.
Job yangu iliisha. Nilifutwa job nikarudi, so ninakaa hapa hivi.
Oh. Sawa basi, God bless you bro. Pamoja hii 20 bob ni baraka zangu zenye umeni. Guys, kama kawaida, this is Apostle Dan Wema and we are out here, just to spread love, to teach people about the importance of having that sense of humanity. And as usual, mi huambia watu ya kwamba you don't give because you have, you give because you understand how it feels by having nothing. And it's all about spreading love. Unaona vile huyu jamaa amebambika? Unaona vile amebambika hivyo?
Apostle, imagine niliibiwa mattress yangu.
Amebambika mbaya sana. Uliibiwa mattress yako? Hope you are recording bro.
Niliibiwa mattress yangu Apostle.
Uliibiwa mattress.
Nenda kununua mattress leo ya 2000 at least nilikuwa nilalie.
Now you see now.
1000 ndanunua chakula nikule.
Wow, that's amazing. Yaani anasema kwamba kumbe yani Mungu huwa ananidirect kwa watu ambao kweli wanahitaji msaada, kwa sababu unaona huyu jamaa anaitwa, umesema anaitwa George.
Naitwa George Mbwa.
George ameibiwa mattress, alafu leo just from nowhere anakutana na Dan Wema.
Yeah.
Ndio mimi huambia watu ya kwamba Mungu hataki kuja na mabawa, uone hata akitoka huko juu mbinguni akishuka, atakuja kama vile Dan amevaa hivi. Okay? Nitakuja kwako unitukane, nitakuja kwako unikaribisha, na kumbe unakaribisha baraka zako ama malaika. Okay. Mnaona sasa huyu jamaa, alikuwa ameibiwa mattress hata kumbe analala. So umekuwa ukilala wapi?
Nalala chini Apostle.
Imagine amekuwa akilala.
Even if you go to my house you just see where penye na sleep. Nalala kwa blanketi chini, najifunika ingine.
Umeona?
Ah, wewe mwizi mwenye uliibia George mattress, Mungu anakuona wewe. So unaona vile yani hakuwa ana expect anything. Ndio mimi waambia watu ya kwamba brother, my sister, usiwahi kata tamaa ya maisha kwa hii dunia, kwa sababu you never know blessings zako zitakuja siku gani. I may not know what you're going through right now, but let me tell you one thing, baraka zako ziko njiani. Your testimony is on the way. God bless you, bro. So nataka nifanye hivi, brother, eh?
Apostle.
This is what I'm going to do.
Yeah.
And just like that. Hiyo 3,000 yenye nimekupea, hiyo ununue chakula. Hii ni mattress, hiyo ni mattress.
Yeah. Yeah.
So nimemuongeza another 2000, hiyo enda anue, hiyo enda anue mattress.
God bless. God bless you.
Alafu hiyo 3000 wacha ajipange na chakula.
God bless you.
Na rent unalipa pesa ngapi?
God bless you. Nalipa 1000.
Unalipa 1000. Hiyo ndio ulipe rent.
1000, Apostle. Asante.
Sawa sawa.
God bless you, Apostle.
So ndio ulipe rent. So in total I think nimekupatia 3 6000.
Sasa. Even more than, even is more than, even, ani hata sikuamini Apostle ni wewe.
Awamini.
Sikuamini sababu 20 bob yenye nilikuwa nayo kuniambia nikununulie mahindi nikashindwa. Hey, Apostle, God bless you.
Sawa bro. Kimoja bro, ubarikiwa sana.
Asante.
Wewe endelea kufanya kazi na ukiwa hapo kwa barabara pia kuwa keen.
Yeah.
Sawa sawa? Gari ikitoka huko Webuye, Kakamega na Eldoret isikufinyia hapa. Sasa kwa sababu Kabrengo najua ni mbaya sana, but Mungu umefunikwa na damu ya Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Tutaonana baba.
Amen.
Barikiwe sana eh?
Apostle, karibu.